Bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli. Karibu kunako show za Data Sports. Hakika no bla bla. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia, lakini kubwa zaidi bwana, kwenye kalakana yetu ziko histori nyingi mno za michezo na burudani, lakini kubwa zaidi bwana, upande wa tetesi kuna history nyingi huko ambazo tumezihifadhi. Namna hii ambavyo tunakujuza ni namna ya kipekee mno, kwa maana si rahisi kukujuza tetesi za nani anakwenda wapi, alafu baada ya muda mambo yote yanakwenda kujipa. Ndiyo, karibu tukujuze taarifa ya Valentine Nouma, miongoni mwa wachezaji wachache mno ambao inasemekana huenda akavaa jezi nyekundu na nyeupe katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba msimu wa mwaka 2024 2025.
Noma.
Niko hapa Nicholas John kuthibitisha hili ya kwamba mazungumzo yameshaanza kufanyika, alafu Simba watakuja kufanya ile rasmi. Mambo yamekwenda vizuri, ni mbavu kunesa, mbavu kudunda, mbavu kupanda, mbavu kushuka upande wa kushoto. Ni mwamba kweli kweli huyo, ni ndugu yake na Stephane Aziz Ki kwa maana ya uraia, wote wanatoka Burkina Faso. Mengi na mazuri utakwenda kuyasikia kutoka kwake Bwana Yusuf Katalambula huko Njema.
Nipo vizuri.
Mambo ya kupoa bwana, mbavu kunesa, mbavu kudunda.
Nashukuru. Yes.
Miongoni mwa wachezaji wachache ambao wana uwezo mkubwa mno kutoka taifa ambalo limejaliwa vipaji, Burkina Faso.
Burkinabe.
Ndio.
Yes.
Lakini kabla hatujazungumza chochote Katalambula, iko taarifa njema kutoka Tanai. Sawa, ni mabingwa wa kuzalisha na kusambaza portable nzuri na za kisasa, na portable zao bwana zinapatikana kwa gharama tofauti tofauti kulingana na okoto lako. Portable ni nzuri kwa maana ukiwa na biashara yako ukiweka pale bwana, wateja wako wataselelea vizuri, lakini pia watatengeneza akili yao kuweka sawa bwana. Portable ni mchezo kama michezo mingine, na wewe utaendelea kutengeneza maokoto mazuri. Wafike ofisini wateja maeneo ya Mabibo Hostel ili kupata bidhaa bora kulingana na mfuko wako unavyozungumza. Sisi hatuachi mteja na mambo yanakwenda vizuri.
Yes. Vizuri.
Tumtazame Valentine.
Noma.
Kwako ni mchezaji wa aina gani anahusishwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Ni mbavu kunesa, mbavu kudunda, mbavu kupanda, mbavu kushuka. Beki huyu wa mpira anakwenda kukutana na Mohamed Hussein Tshabalala, walishindwa kina Asante Kwasi na wachezaji kadha wa kadha. Valentine ataweza?
Valentin Nouma mzaliwa wa Februari 14 mwaka 2000, ana umri wa miaka 24, raia Burkina Faso, amezaliwa hapo Burkina Faso, ameanzia soka lake hapo Burkina Faso, lakini soka lake kwa mafanikio makubwa amelipata katika nchi ya Kongo kwenye timu ya FC Loi Lupopo, timu ambayo inasifika kwa kutoa mabeki wengi ambao ni bora sana, timu ambayo imemtoa Henock Inonga Baka Varane ambaye alifanya vizuri sana akiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye kwa hivi sasa taarifa za jana kwamba tayari amefuzu vipimo, muda wote atangazwa katika klabu ya FAR Rabat, na baadhi ya mabeki wengi sana wamepita katika timu hiyo ya Lupopo.
Na minne, okay. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Okay, ndio. Okay. Yes. Ndio.
Zipo taarifa kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wameshamalizana naye na inasemekana siku ya kesho atatua Tanzania. Na si huyo tu, baadhi ya wachezaji wengi ambao tayari Simba amewasajili wanawaita kwa sababu wana wiki moja tu, wamesema wote watawatangaza alafu wataenda Misri kwa ajili ya pre-season.
Yes. Okay.
Ukimwangalia Norman ni ngumu sana kumwelezea jinsi ambavyo anacheza kwa sababu tunakosa ile nafasi ya kuiangalia ligi ya Kongo, lakini kwa baadhi ya stats ambazo tunazipata, lakini pia kwa kuangalia baadhi ya video YouTube, ingawaje pia YouTube sometime nayo imekuwa ikichukua vitu ambavyo vilikuwa bora tu, lakini pia kwa kuangalia wachezaji ambao wanatoka Burkina Faso kuja katika ligi yetu ya Tanzania, wote wamekuwa wakifanya vizuri.
Yeah. Yes. Yeah.
Na mtazama Yacouba Songne katika klabu ya Young Africans ya, lakini pia ukija kumwangalia Stephane Aziz Ki amefanya vitu vizuri sana.
Yacouba Songne alifanya vizuri Yanga, very sure. Okay.
Tunaamini pia na huyu pia huenda akaja akafanya kitu kilichokuwa bora sana kutokana na ubora wake.
Akafanya vizuri. Yes.
Katika rekodi za michuano ya CAF Confederation Cup, timu yake ameshiriki msimu ambao umemalizika na amecheza mechi mbili kwa dakika zote 90.
Okay.
Amekuwa na renti nzuri sana. Mechi yake ya kwanza alipata renti ya 7.3 ya 10, lakini ya pili alipata 8.5 ya 10.
Yes.
Unaangalia kabisa ni mchezaji ambaye ni bora sana katika eneo la mbavu ya kushoto na katika soka lake lote kiujumla. Tumeona sasa hivi soka limebadilika. Kuna mtu naambiwa huyu ana uwezo wa kucheza sijui 8 na 10, mfano kama Pacome Zouzoua ana uwezo wa kucheza namba 8, ana uwezo wa kucheza namba 11 katika ubora wa ule ule.
Yes. Namba 10. Yeah.
Lakini ukiangalia Shomari Kapombe ana uwezo wa kucheza namba 8, ana uwezo wa kucheza namba 2 na baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kucheza namba zaidi ya moja uwanjani. Lakini Norman ni mzuri sana katika eneo la fullback namba 3.
Yes.
Lakini pia Anao uwezo ingawa aliwahi kucheza mechi mbili tu katika eneo la namba 6 kama alivyokuwepo Gadiel Michael, lakini mbali na hapo yeye ni mzuri sana katika eneo la namba 3.
Yeah.
Sasa ukiangalia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba,
Ndio.
sizungumzii general, nazungumzia mpaka hivi sasa. Sijaona haja wao kwenda kuchukua fullback namba 3.
Ya kushoto.
Yes, kwa sababu ukiangalia Mohamed Hussein Zimbwe anacheza katika eneo la namba 3 katika ubora wa hali ya juu.
Yes, wa hali ya juu.
Alicheza mechi 100 pasipo kupumzika.
Yeah.
Wakati huo pia una bwana mdogo Israel Mwenda ambaye ana uwezo wa kucheza namba 2 na uwezo wa kucheza namba 3.
Yes.
Lakini kwa mechi hizi za mwisho tumeona mwalimu ana imani naye sana, huyu anaweza angekuwa backup ya Mohamed Hussein katika eneo la namba 3. Then wangeenda kuchukua namba 2 ambaye ni bora sana, ambaye angekuwa anaanza katika eneo hilo. Wakati huo pia Shomari Kapombe anakuwa kama backup ya namba 2.
Yes.
Lakini kama Simba wataenda katika msimu wa mwaka 2024 2025 wakategemea kwamba Shomari Kapombe ndo atakuwa fullback namba 2, alafu Vincent Noma akawa backup ya Mohamed Hussein, naona kama bado watakuwa hawajatibu eneo lao. Labda.
Maswali ya kujiuliza hapo Katalambula, kabla haujaendelea juu ya Vincent Noma.
Yes. Yes. Yep. Yes.
Anakuja kuwa backup ama anakuja kuanza? Kwa sababu umezungumza kama backup mara tatu hivi. Kumbukwe huyu ni mchezaji wa kimataifa.
Yes.
Ni wachezaji wachache mno ambao wanaruhusiwa kusajiliwa kwenye timu husika inayoshiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara, kwa maana ni wachezaji 12 pekee.
Yeah. Yeah. Yes. Okay.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Je, jicho lako limeshachungulia na kuona huyu anakuja kuwa backup na sio first 11 ya mnyama?
Kwangu mimi namuona ataanza kama backup kama atakuja katika eneo la namba 3, kwa sababu miaka kama mitatu nyuma kuna moja interview ambayo niliwahi kufanya nikasema Henock Inonga ni beki bora sana, anatoka hapo hapo Lipopo, akija Simba atakuwa backup, lakini itategemea na uwezo wake utakuwaje.
Ndio. Yes. Yeah. Ndio.
Na kweli alikuja Simba mechi 4 za mwanzo zote ya kwanza alikuwa Pascal Wawa pamoja na Joash Onyango ndo alikuwa anacheza mpaka ile mechi dhidi ya Marumo, nani hawa Galaxy hawa wanakuja kuwatoa yale makosa ambayo alikuwa anafanya Pascal Wawa, ndio ikawa sababu ya Henock Inonga kupewa nafasi, na alipopewa nafasi kweli akapita.
Yes. Yeah. Yeah. Kupenya kwenye kikosi.
Katika timu yoyote unamzungumzia Shabalala ambaye kwanza yeye kila mechi ni mechi chache sana ambazo anakosea.
Yeah.
Mbili, yeye ni captain. Lakini pia tatu, unazungumzia kwamba katika kikosi chako chochote huwezi ukabomoa kikosi kizima, kwa sababu eneo la ulinzi tayari umemtoa Henock Inonga, ushamtoa Kennedy Juma Wilson, uje tena umtoe huyu, utengeneze safu ya ulinzi ambayo ina wachezaji wengi wageni, safu yako itavuja.
Yeah. Ushamtoa Kennedy Juma Wilson. Yeah.
Rudi kwa Manchester United, safu yao wamemtoa David De Gea, wakamuingiza Andre Onana,
Yes. Ndugu yako huyo.
ndugu yangu huyo kutoka Kameruni hapo, Onana.
Ndio.
Lakini pia hapo mbele unaona ameingia Evans, Varane anatoka, unaona mara Daroti, mara Wan-Bissaka. Ile safu yao ikavujisha magoli mengi sana, na moja ya timu ambazo zimeruhusu magoli mengi sana ni Manchester United. Kwa hiyo Simba, huyu Vincent Noma anapokuja lazima ajue anakuja kushindana na mtu aina gani.
Very sure. Yes.
Kashindwa Gadiel Michael ambaye sasa hivi anafanya vizuri South Africa.
Asante Kwasi.
Asante Kwasi ameshindwa, na baadhi ya mabeki wengi ambao walikuja pale wakawa wakashindwa.
Na mabeki wakiwa wanakuja Simba, wakiwa wanacheza timu nyingine, ukiwatazama wanaweza kusema anaingia moja kwa moja.
Yes.
Ni miongoni mwa Simba wanajitahidi kwenye usajili beki watatu wenye uwezo mkubwa, lakini akishafika kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mafi shughuli.
Yeah, lakini ukija pale yes. Yeah, kwa hiyo kwangu mimi kama labda Simba pia wataenda kusajili fullback namba 2 itakuwa kitu bora sana, lakini kama watamsajili Vincent Noma wakaamini.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo Valentin Noma katika klabu ya Simba Sports Club pia atahitaji kuja kufanya kitu kilichokuwa bora sana ili kupenya katika eneo lao, katika nafasi yake ambayo anacheza Shabalala. Lakini kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji pia kutafuta fullback namba 2. Sijajua plani ya Simba imekaa vipi, sijajua kama wameshamaliza kusajili katika eneo la fullback, kwa sababu tunaweza tukaongea sana, mwisho wa siku tukaona kweli wakaenda kusajili namba 2. Kwa mpaka hivi sasa silaumu moja kwa moja kumchukua Valentin Noma, lakini nahitaji kuona Simba wakaenda kusajili fullback namba 2. Kama atasajili namba 2 basi atakuwa amefanya kitu bora, kwa sababu Mohamed Hussein pia anahitaji kupumzika. Miaka 4 yote anacheza yetu, anahitaji kupumzika, lakini kama bajeti ipo vizuri apumzike, lakini waliangalia sana eneo la namba 2 kwa sababu hili ndio limekuwa na shida kuliko eneo ambalo anacheza Mohamed Hussein.
Ndio, ni Valentine Noma huyo ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba, mbavu kunesa, mbavu kudunda, mbavu kupanda, mbavu kushuka. Beki la boli kweli kweli hilo, ukilitazama tu unajua leo kazi ipo. Yusuf Katalambula maoni yake ni mazuri kweli kweli, asipuuzwe na kitu, kijana atafika mbali, hivyo ambavyo mimi najaribu kujezejezea nyama. Lakini wakati tunazungumza hapa, nguvu kubwa tunaipata kutoka kwao Kipingo Enterprises. Bwana hawa ni wauzaji wa Kipsil Finish PVA. Hii ni kiboko kweli kweli kwa nyumba ambayo inavuja, lakini nyumba ambayo inamalizwa na fungus, nyumba ambayo inashambuliwa sana na eneo lenye chumvi pamoja na eneo lenye magadi, ukuta wako na banduka banduka rangi, nyumba inaisha inapukutika sementi. Basi jipatie sasa bidhaa bora kutoka Kipingo hii ya Kipsil Finish PVA. Utachanganya na cement kwa sababu hii ni kimiminika, utakwenda kuskimu nyumba yako vizuri na haitaathiriwa na changamoto zozote zile. Lakini kama itoshi, umejenga nyumba yako kisasa, wenyewe wanasema mjengo wa kisauzi, bati iko kwa ndani, alafu mvua ikinyesha kidogo inavuja. Kama uko nje, ukipata hii inasaidia pia kutengeneza gundi nzuri mle pembeni, nyumba yako inakuwa bora. Kazi ya kisima pia ni kutunza maji, lakini kuna visima vinavujisha maji. Pata pia hii Kipsil Finish PVA kwa ajili ya kurekebisha kisima chako ili mambo yawe vizuri. Naitwa Nicholas John Yusuf Katalambula, Brian James nyuma ya kamera amesimamia show mwanzo mwenga. Kwa heri.